Mtazamaji wa TimesMajira TV, katika kipindi cha Januari hadi Machi 2021, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala imefungua kesi mpya 4 na mashauri 22 yanaendelea mahakamani kama ifuatavyo.
Katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Machi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala imeweza kutekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Upande wa mahakama, katika kipindi cha Januari mwaka 2021 mpaka mwezi Machi 2021, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweza kufungua mashauri mapya 4. Hizi ni habari za kimahakama, ambapo mashauri 22 yanaendelea mahakamani kama ifuatavyo. Kuna mamlaka ya mapato, yani TRA, kuna mashauri 4 mahakamani. Serikali za mitaa tuna mashauri 4. Wafanyabiashara kuna mashauri 3. Idara ya afya kuna mashauri 3. Idara ya ujenzi kuna mashauri 2. Elimu ya juu tuna shauri 1. Ardhi tuna shauri 1. Vyama vya siasa tuna mashauri 2. Maji, yani kwa maana ya DAWASA, tuna shauri 1. Na pia kuna shauri 1 la mtumishi ambaye alikuwa ni mtumishi mwenzetu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa hiyo naye kuna shauri 1 ambalo linaendelea mahakamani. Katika kipindi hiki tumeweza kushinda, ni kuna kesi 3 ambazo zimeweza kushinda. Kwa hiyo tumeshinda kesi 3 katika kipindi hiki cha miezi mitatu. Katika dawati la uchunguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tumeweza kupokea taarifa zipatazo 303. Katika taarifa hizo malalamiko yanayohusu rushwa ni 102, ambapo idara zinazolalamikiwa sana ni serikali za mitaa kuna mashauri 32, mahakama kuna mashauri 25, idara ya polisi, jeshi la polisi tuna mashauri 20, idara ya afya kuna mashauri 6. Uchunguzi wa taarifa hizi ambazo tumepokelewa katika kipindi cha miezi mitatu zinaendelea katika hatua mbalimbali na zingine ni miongoni mwa hizi ambazo tayari zimekwisha fikishwa mahakamani. Lakini pia katika kipindi hiki cha Januari Machi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala imeweza kuokoa na kudhibiti kiasi cha pesa shilingi bilioni 1 milioni 163 laki moja na elfu kumi na moja na sitini na tisini. Hizi zilikuwa ni pesa za mfuko wa taifa wa pembejeo AGITF na PSSF, ambapo mfuko wa taifa wa pembejeo ulitoa pesa kwenye benki mbalimbali ili zikopeshwe kwa wakulima, lakini fedha hizo hazikuweza kurejeshwa kwenye mfuko huo hata baada ya wakulima kurudisha pesa hizo kwenye mabenki ambako walikopeshwa. Kitendo hiki ambacho ni cha kujinufaisha na kutumia fedha za serikali kinyume na sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Fedha zilizorejeshwa kwa miezi mitatu ni shilingi milioni 688 laki mbili na sabini na nane na tisini. Pia mfuko wa huduma za hifadhi ya jamii yani PSSF walikopesha sakosi za taasisi mbalimbali ili waweze kukopesha wanachama wenzao, wanachama wao wa hizo sakosi na baadaye kuzirejesha PSSF, lakini hazikurejeshwa, ambapo kiasi kilichorejeshwa kwa kipindi cha miezi mitatu baada ya sisi taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa kuingilia kati iliweza kurejeshwa shilingi milioni 348 laki tisa na tisini elfu na mia na elfu tisini na elfu tisa. Fedha ambazo hazikurejeshwa tunaendelea kuzifuatilia. Kama tulivyoeleza, hii ni matumizi mabaya ya pesa za serikali kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunafuatilia sababu kuna mianya ya rushwa katika fedha hizi. Pia ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala tunaendelea na uchunguzi wa malalamiko yanayohusu wanahisa wa Kariakoo Auction Mart Company Limited ambayo iko pale Kariakoo, kwa kifupi inaitwa Kamco, ambapo wanalalamikiwa viongozi wa kampuni hiyo kufanya ubadhirifu wa fedha za kampuni na kukwepa kodi ya serikali kiasi cha shilingi milioni 452,449,575 kwa kipindi chote cha miaka 16 ambacho wamekuwa madarakani bila kufuata taratibu za katiba yao. Kwa hiyo hata hao viongozi wanakaa pale kinyume na katiba yao, wanaendelea kujinufaisha kupitia hiyo kampuni ambayo inaitwa Kamco kwa kifupi, yani Kariakoo Auction Mart Company Limited. Kitendo hiki ni kosa la uhujumu uchumi na pia ni kosa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika kipindi hiki pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kupitia ofisi ya makao makuu tuliweza kupokea taarifa ambayo ilikuwa inamhusu Bwana Sadala Abdalla Sadala ambaye alilalamikia kulipwa fidia ya shilingi milioni 15 na kampuni ya SBC. Hii ilikuwa ni makubaliano baada ya huyu mwananchi kutumia kinywaji cha Pepsi na kupata madhara, yani ile Pepsi, ile soda aliyokunywa ilikuwa na madhara. Kwa hiyo baada ya makubaliano na hii kampuni uliahidi kumrudishia, yani kumfanyia fidia ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo baada ya kuona kuna kusuasua, taarifa hii alizileta taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa na tuweza kumsaidia kuweza kuhakikisha kwamba pesa hizi zinarejeshwa, na alirejeshewa juzi shilingi milioni 15 na zingine alikuwa ameshapewa. Kwa hiyo kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tunatoa taarifa tu kwamba hii nayo ilikuwa ni kinyume cha sheria za kuzuia na kupambana na rushwa, sababu huyu mwananchi baada ya kutumia kile kinywaji alipata madhara baadaye. Mpaka sasa, hata jana wakati tunaongea naye ilikuwa inaonyesha bado ile ambayo alikunywa kipindi kilichopita inaendelea kumletea matatizo, tumbo bado linamsumbua, ameshatumia dawa nyingi lakini bado kuna matatizo kama hayo. Hiyo hii ilikuwa ni upande wa dawati la uchunguzi. Katika hatua nyingine, taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tuweza kutekeleza majukumu ambayo yako kwenye dawati la elimu kwa umma, na katika kipindi hiki tuweza kufanya kazi mbalimbali katika dawati hili la elimu kwa umma, na tuliweza kuelimisha makundi mbalimbali kwa njia ya vipindi vya radio, TV, semina, mikutano ya hadhara, mikutano na waandishi wa habari, lakini pia kufanya maonesho na pia kuimarisha na kufungua vilabu vya wapinga rushwa katika shule za msingi na sekondari. Katika kuhakikisha kuwa kero mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi na wakati mwingine kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kupata njia sahihi na kushauri serikali kuhusiana na masuala ya rushwa katika mkoa wetu, tulifanya kazi zifuatazo katika dawati la kuzuia rushwa. Kwanza, tulifuatilia mifumo ya usimamizi wa fedha za umma kwa TASAF kwa awamu ya tatu, ambapo tulibaini kuwa baadhi ya walengwa wa TASAF walikuwa hawapokei fedha ingawa wanastahili kupewa fedha hizo. Aidha, tulibaini kuwa kuna waliokuwa wakipokea fedha lakini hawakuwepo kwenye orodha ya walengwa ambao walikuwa wanastahili kupewa hizo pesa za TASAF. Kufuatia mapungufu hayo yaliyobainika na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, tuliweza kufanya washa na kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza. Kwa hiyo baada ya kukutana na uongozi wa TASAF wilaya ya Ilala, tuweza kuwapa njia ambazo waweza kuziba ya mapengo ambayo sisi tuliyaona kufuatia yule utafiti ambao tulifanya. Lakini katika kipindi hiki pia tulifanya uchambuzi wa mfumo wa utoaji vibali vya ujenzi, ambapo ilibainika kuwa mwongozo wa utoaji wa vibali vya ujenzi hauzingatiwi na hivyo kupelekea jiji la Dar es Salaam kutofikia makisio ya ukusanyaji mapato kutokana na tozo za vibali vya ujenzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuliviona, lakini tulitoa ushauri ni njia gani ambazo zinaweza kutumika ili kuweza kuhakikisha kwamba makusanyo ya vibali vya ujenzi yanakusanywa kikamilifu. Lakini kuna TAKUKURU inayotembea, yaani sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tumekuwa tukiwafuata wananchi kule waliko ili kuweza kupokea malalamiko na wakati mwingine kutoa majawabu pale pale. Na zile ambazo zinahitaji uchunguzi huwa tunakuja nazo ofisini kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kuchukua hatua mbalimbali kwa Kwa zile taarifa ambazo tunazipokea kwa wananchi kupitia hii TAKUKURU inayotembea. Kwa Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala imekuwa na utaratibu wa kufuata wananchi sehemu mbalimbali kupitia kampeni ya TAKUKURU inayotembea. Lengo la kampeni hii ni kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi zaidi, hasa wale ambao hawapo kwenye sekta maalum kama vile stendi ya mabasi na bodaboda na wafanyabiashara wa masokoni. TAKUKURU inayotembea inawapa nafasi wananchi kutoa kero zinazowakabili katika maeneo wanayofanyia kazi kila siku, na TAKUKURU tumefanyia kazi kwa wakati yale malalamiko ambayo tunayapokea kule wakati tunaongea nao hao wananchi. Mpango huu umeweza kubaini kuwa kuna kero nyingi zinazowakabili wananchi hao, ikiwa ni pamoja na masoko kuwa machafu, hali inayopelekea ugumu wa wafanyabiashara kufanya biashara zao na kuhatarisha afya za walaji, pamoja na uongozi wa masoko kukusanya ushuru kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pamoja na kwamba wananchi wanalipa ushuru kwenye masoko hayo, lakini bado huduma zinazostahili kutolewa katika masoko hayo ikiwa ni pamoja na usafi hazifanyiwi kikamilifu. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna matumizi yasiyo sahihi ya zile pesa za serikali ambazo zinakusanywa.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya Times Majira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Chayuga.